Huenda zaidi ya wafanyakazi 100 katika kichinjio cha ng'ombe cha Machin Joni huko Kitale wakapoteza kazi baada ya kichinjio hicho kupewa ilani ya kufungwa. Idara ya afya kaunti ya Trans Nzoia imefafanua kuwa hatua hiyo imechukuliwa kufuatia mrundikano wa taka katika kichinjio hicho.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Lamai, wafanyakazi hao wamesikitikia hatua hiyo, wakisema kuwa hawakupewa ilani rasmi na sababu za kufungwa kwa kichinjio hicho ambacho kinategemewa pakubwa katika eneo hili.
Alitoa ilani akisema anafunga kwa sababu hawana risasi za kuua ng'ombe. Na sisi hapa tunalipa pesa ambayo sio chini ya 10,000 kwa siku.
Vibarua katika eneo hili wanasema hatua ya kufungwa kwa kichinjio hicho ni sawa na kuwakata mikono, kwani ndiyo njia pekee ya wao kuwawekea familia zao mkate wa kila siku mezani.
Kwa hivyo hatari za kufungwa kwa kichinjio hiki itafanya ya kwamba uchumi wetu wa Trans Nzoia utaenda chini.
Maafisa wakuu wa idara ya matibabu wanasema ukosefu wa vifaa na hali duni ya usafi ndiyo imepelekea kutolewa kwa ilani hiyo katika kichinjio hicho.
Tumekosa ile ammunition ambayo inatumiwa kwa humane slaughter katika kichinjio ambacho kina chinja ng'ombe zaidi ya 20 kwa siku. Tunatakiwa tufanye ile inaitwa stunning.
Ipo haja kwa serikali ya kaunti kuingilia kati swala hili ili kuondolea dhiki wale ambao wanategemea mahali hapa ili kujipatia mkate wao wa kila siku. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.